Leo nakwenda kuwaletea kazi zinazopatikana mashambani nchini Canada. Kwa hiyo hivyo basi, sikiliza kwa makini video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vizuri. Kwanza kabla ya kusikiliza, bonyeza alama imeandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele na kila video inayokuja utakuwa kwanza kuiona. Hizi kazi za mashambani zinapatikana nchini Canada na maeneo yake. Kwa hiyo sikiliza hii video, usiishie njiani. Unaweza ukasikiliza mwanzo mpaka mwisho ukaweza kujifunza vitu vizuri. Na kwenda kutaja maeneo na kazi zake. Kazi ya kwanza inayopatikana ni kazi ya kupanda na kuvuna mboga mboga, yaani kupanda mboga na kuvuna na kuzipaki na kupeleka kwenye masupermarket. Hii kazi inapatikana Bodwell, Canada. Kwa hiyo unaweza ukaingia hapo Indeed uka-apply kazi na ukafanya. Hii kazi haihitaji elimu, ni wewe tu nguvu zako za kuapply hapo na CV yako iwe nzuri. Kwa hiyo unaweza ukaapply kazi ukaweza kupata na kuondoka. Kazi nyingine inayopatikana ni kazi ya kufuga kuku. Hii kazi ni kazi ya kufuga kuku, yani inaitwa Sunrise Farm. Kwa hiyo ukitaka kuapply andika Sunrise Farm, unaweza uka-apply hapo, na hii kazi inapatikana Nova Scotia. Hii ni sehemu inayopatikana, yani ni kazi inayopatikana Indeed. Ukiingia Indeed pale uta-apply kazi, utaandika Sunrise Farm. Hii kazi ni kwa ajili ya kufuga kuku, bata kama kanga hivi, kufuga ndege. Kwa hiyo unaweza uka-apply hapo ukaondoka. Na hii kazi una apply kwa Indeed. Ukiingia Indeed hapo utaandika hii kazi kama unahitaji pale, utaweza kuapply na kuondoka. Kazi nyingine ni unaweza ukaandika kazi ya McCain Food. McCain Food. Yaani kama una penseli hapo, una peni, unaweza ukaandika vizuri. Hii ni kazi ya yani shamba la viazi, kuvuna viazi na kuvipaki vizuri na kupeleka masokoni. Hii kazi inapatikana New Brunswick. Kwa ni sehemu ambazo yani sehemu za Canada. Kwa hiyo unaweza uka-apply. Hii kazi inapatikana Job Bank. Ukiingia Job Bank pale utaikuta hii kazi. Wale wanaohitaji kwenda mashambani, jamani, hizi naelezea kazi za mashambani. Kesho nitaelezea video inayokuja, yani kesho kaa tayari, nitaelezea ni kazi za viwandani. Kwa hiyo nitaelezea kazi za viwandani na mshahara wake. Kwa hiyo kaa mkao wa kula na kusikiliza kwa makini hizi video. Kazi nyingine ni kazi inaitwa Maple Livestock. Hii ni kazi ya mifugo kama vile nguruwe, ng'ombe, mbuzi, mifugo aina yoyote unayojua wewe hapa. Kwa hiyo kazi inapatikana Indeed. Unaweza ukaingia Indeed hapo uka-apply ukaweza kuondoka. Kazi nyingine greenhouse. Hii kazi ni kwa ajili ya kupanda nyanya, pilipili, pilipili hoho, karoti, na hii kazi inapatikana Indeed. Ingia Indeed pale, kwa wale wanaozijua hizi haya makampuni Indeed, uta-apply kazi, utaandika greenhouse ni kwa ajili ya kupanda na kuvuna nyanya, vitunguu, pilipili hoho, pilipili, karoti na vitu vingine. Kwa hiyo kama unahitaji kazi, andika, ingia Indeed pale, utaandika greenhouse, zitakuja kazi nyingi. Kwa hiyo utaichagua hii kama unahitaji, utachagua, utaweza kuapply na kuondoka. Na hakikisha kwenye kazi yako umeandika CV nzuri, cover letter nzuri. Usiandike CV moja au cover letter moja kwa kutumia hizi kazi zote, hapana. Kama ni McCain Food, andika cover letter yake na CV yake, vinajitegemea. Huwezi ukaapply kazi zote kwa kutumia CV moja, hapana. Kila kazi na CV yake. Kumbuka ni makampuni tofauti. Kwa hata CV yako na nani hii CV na cover letter ziwe tofauti tofauti. Kama kuna kazi tano hapa nimeelezea, cover letter iwe tofauti, kila kazi na CV iwe tofauti. Kwa hiyo cover letter yako iwe nzuri, iwe ya kuvutia, na nilishaelezea jinsi ya kuandika CV. Usibandike picha, usiandike kabila yako wala usiandike dini yako pale. Walioisikiliza video ya nyuma Wameelewa jinsi nilivyoandika. Kuna mwingine anaweza akaandika vizuri, lakini kitu kimoja tu kikamwangusha. Kwa hiyo kwenye uandishi wa CV usibandike picha, usije ukaandika kabila yako, dini lako, hiyo hairuhusiwi kwenye CV. Kwa hiyo kama wewe ukusikiliza ile video iliyopita, rudi nyuma, angalia uandishi wa CV nilielezea pale. Watu wengi wanakosa kazi kwa kuandika CV vibaya. Kwa hiyo hizi ndo kazi ambazo zinapatikana mashambani nchini Canada. Unaweza ukaapply hapo na ukaondoka. Video inayofuata kesho nitaelezea kazi za factory, yani hizi kazi za viwandani. Kwa hiyo kaa mkao wa kula na video usipende kuishia njiani. Sikiliza video mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza vitu vizuri. Kwa hiyo najua umenisikiliza, usisahau kusubscribe hapo chini na kubonyeza alama ya kengele, share kwa wengine ili waweze kujifunza vitu vizuri. Asanteni kwa kunisikiliza.